Yupo mthamini mkuu wa ardhi wa Tanzania kupitia Wizara ya Ardhi. Sisi tunapotaka eneo lithamanishwe ili mwekezaji aweze kufidia kama kuna watu wa kuondolewa, tunamtumia huyo mthamini. Yupo, vigezo vya uthamini vinajulikana na sheria ya uthamini ipo. Kwa hiyo hatutegemei kwamba hiyo nayo itakuwa sababu ya kushindwa kuthamanisha, na kila mtu apewe haki yake sawa sawa na anavyostahili kupewa. La mwisho, kwa sababu ndugu zetu wametoa taarifa ya utendaji wao, nitumie nafasi hii kuwapongeza sana sana Barrick. Kazi mnayoifanya inaonekana, matunda yamekuwa makubwa kuanzia ngazi ya taifa kushuka mpaka hapa kwenye jamii. Na kwa sababu tuko ndani ya jamii ya Wanatarime, nilikuwa naainisha hapa nikaona kwamba wao wameweka vipaumbele 6 vya maendeleo ambayo mpaka sasa hivi wameshatenga dola milioni 8.1, sijui ni bilioni ngapi ya Tanzania au trilioni, lakini hii fedha wametenga kwenye miundombinu na inahitajika hapa ili miundombinu iwe safi. Na mpaka sasa hivi asilimia 18 imeelekezwa kwenye miundombinu. Muone faida ambayo inakuja Tarime. Wameweka elimu asilimia 42, na hata shule hii nasikia ni mdau mkubwa wa shule hii. Wapigeni makofi kwa sababu tunaona matunda kwamba wanajali elimu. Lakini pia tulishawashauri na nilisema wakati ule kwamba watusaidie kusomesha wataalamu wa hii sekta yetu ya madini. Tupate wataalamu wabobezi watakaosema mpaka kitu kinachoitwa artificial intelligence in mining, watusaidie kusomesha hao watu ili Tanzania na sisi tuondokane kwenye utafiti wa kizamani kutumia vyombo vya karne zilizopita, twende na teknolojia ya kisasa ya kubaini madini yalipo, kiasi cha madini tulicho nacho, tuweze kutangaza hizo fursa ili migodi mingine ipatikane, kama alivyosema Dr. Bristow kwamba tunahitaji migodi mingine miwili haitutoshi. Rasilimali hii Mungu katuwekea, ni lazima tufaidikie kwa kutumia teknolojia ya utafiti ambao ni wa uhakika na ni wa kisasa. Lakini kwa swala hilo lingine ambalo linaendelea kujitokeza hapa na nimesikia kwenye minong'ono ni swala la watu kutegesha tegesha katika maeneo ambayo uwekezaji unategemewa kutokea. Naomba tu nitumie jukwaa hili kuwaeleza kwamba serikali ya Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais ambaye anapenda sana haki, hataki mtu anyimwe haki yake, hataki mtu achukue haki ya mtu mwingine. Rais ana makusudi mema kwa wachimbaji wadogo wa nchi hii na ana makusudi mema kwa wachimbaji wakubwa wa madini wa nchi hii. Na ukitaka kujua ni kwa kiasi gani rais anafuatilia hii sekta yetu ya madini, leo kabla ya huu mkutano kasema mwenyewe Dr. Bristow aliitwa Mbinguni. Nafikiri rais angekuita Mbinguni mtu ambaye hafuatilii kwa karibu mambo ambayo yanafanyika hapa. Na moja ya masuala ambayo rais anapenda sana kuona ni haki. Kama kuna watu ambaye eneo lao linahitajika kwa ajili ya uwekezaji, kutumia mifumo na sheria na kanuni za uthaminishaji, watathminiwe, walipwe na walipwe haraka bila kuchelewesha malipo yao. La pili, kama kuna watu wanatumia hiyo fursa kuja kutegesha na hawana haki, na ikathibitika kwamba ni wategeshaji hawana haki ya kufidiwa chochote, na wanawekeza vitu kwa sababu wanajua kwamba ile eneo linaweza kuja kufikiwa na upanuzi wa mradi, hata rais hata kuunga mkono, hata uende kwa nani, hata serikali ya wilaya, hata mkuu wa mkoa, hata sisi wizara tunasema usifanye kitu hicho, maana yake kama sio haki yako hautoipata. Habari ya kutegesha kutegemea kulipwa, kama ni haki yako, sisi hatuna shida. Tukipata taarifa kwamba una haki, tunamsukuma huyo akulipe, bali atakulipa bila shida. Kama unategesha, ndugu yangu, pole, tegesha, lakini ujue kwamba haki ni haki kwa kila mtu, kwa tajiri na maskini, na hilo halitavumilika. Na sisi kama wizara tunazidi kutoa maelekezo ambayo ni ndio position ya serikali kwamba hakuna tegesha yeyote atakayelipwa kwa kuja kutegesha katika eneo ambalo hana haki au amekuja kujitegesha makusudi ili fidia ikija apate yeye. Unaweza kukuta mtu ametoka Ngara kaja kutegesha hapa, yeye avune, hata yule maskini ambaye ndiye alikuwa kwenye ardhi asipate hata senti moja. Haikubaliki. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa sisi kualikwa tena leo na mdau mwenzetu kuja kushuhudia maendeleo ya kazi za mgodi huu, tunajisikia faraja, tunakuja ili kumtia moyo na kuendelea kuwafanya wanaTarime wajue kwamba mgodi huu sio wake, ni wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hamiliki peke yake, tunamiliki pamoja, na ndio maana tunayo ile kampuni inaitwa Twiga Mineral Corporation Limited. Tuko pamoja, sisi ni sehemu ya hii. Anayehujumu hii anayehujumu serikali ya Tanzania, na anayetoa ushirikiano tufanikiwe anasaidia serikali ya Tanzania iendelee kuvuna mabilioni na matrilioni.
Ili rais wetu aendelee kujivunia kuwa na hii sekta, ametuambia kufikia 2025, 2025, pato la taifa linalotokana na makusanyo yanayopatikana kupitia madini lifikia asilimia 10 ya GDP. Lakini mpaka sasa hivi, na unajua bado tuna miaka 2 mbele, tumefikia asilimia 8. Kwa hiyo sisi hatuko kumwangusha rais wetu, tunataka tuvuke lengo, na ili tufikie lazima wote tushirikiane ili madini haya ambayo ametujalia Mungu katika nchi hii.